Tugeukie timu ya KMC ambayo leo hii imemtimua kocha wao, na taarifa inasema kwamba klabu ya KMC ya Dar es Salaam leo imetoa ufafanuzi juu ya sakata la kuachana na kocha wao mkuu Jackson Mayanja maarufu kama Mia Mia. Mwenyekiti wa klabu hiyo Benjamin Sita amesema wamefikia uamuzi huo baada ya kuona dalili ya kutofikia malengo yao, hasa baada ya kutolewa mapema kwenye mashindano ya kimataifa pamoja na kufanya vibaya kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Akizungumza na Mshike Mshike viwanjani, Sita amesema wao kama klabu wataendelea kuchukua uamuzi kama huo kwa makocha wengine wote watakaofuata.
Sisi hatufikirii mara mbili katika kufanya mabadiliko, ili mradi KMC iendelee kuwepo, iendelee kuwepo baada ya Ben Sita, iendelee kuwepo baada ya mtu yote. Kwa hiyo tutaweka kocha mwingine naye tena akileta mzaa tunampa naye malengo, naye kama kuna tatizo naye analilea, wachezaji wafanye vizuri naye tunamtoa mpaka tupate matokeo. Rais wetu anatuonyesha hii ni kutumbuana mpaka tupate matokeo, maana sasa hakuna namna.
Watu walio karibu na KMC kwa maana ya timu na kocha mwenyewe wanasema kwamba linaloitafuna KMC ni nani kamsajili mchezaji gani. Kama mwenyekiti, kama baba wa familia wa KMC, umejaribu kuliangalia kabla ya kumwondoa Mia Mia Mayanja?
Hizo tuhuma hata mimi nimezisikia na bodi imezisikia, ila sisi tulibase kwamba kocha si tumemfanya kama ni manager kama wanaofanya Ulaya. Kocha ni in charge wa technical staff wote. Sasa kama kuna swala liende vizuri, kocha alitakiwa yeye atuambie, sio sisi tuanze kuita vikao alafu ndio haya mengine yanaanza kujitokeza. Yaani kocha atakiwa atuambie mechi ya pili kwamba jamani, kuna A B C D mimi siwataki. Bwana, kuna mchezaji fulani atote, mbona tulifukuza, tuliondoa kina Umudi, tuliondoa wakina Maguri na tuliwasaini kwa hela nyingi, tuliwafukuza. Chochote ambacho kinaleta udhaifu kwenye timu sisi tuko tayari kukiondoa.
Wiki moja ambayo imepita, mechi dhidi yenu KMC na Biashara kutoka kule Mara, kocha ikiwa siku ya mechi alikamatwa na kupelekwa moja kwa moja uhamiaji, kwa maana ya kwamba ana vibali vya kufanya kazi nchini.
Watu kama wa idara ya uhamiaji wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo wanapopata hint za mtu ambaye ana kibali, ni wajibu wao kuchukua hatua na kufanya hilo zoezi. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni coincidence tu kwamba kwenye kufuatilia wakaona hapa kuna kitu hiki kinaendelea na nini, lakini maombi yake yalikuwa yamepelekwa na pamoja na wachezaji wengine wamelipiwa, kwa zile process zinaendelea kama ambavyo kwenye timu zingine.
Lakini baadhi ya wachezaji, mwenyekiti wa kimataifa, mpaka hivi sasa bado hawajapata vibali vya kuitumikia klabu imewasajili kwa mamilioni ya pesa. Nini tatizo?
Bado vibali vyao vinafanyiwa kazi. Lakini kwa mfano mchezaji kama Migi tunategemea dirisha dogo ataanza kucheza, kwa sababu yeye issue yake ilikuwa ni tofauti kidogo, ni mambo yale international transfer issue na sio hapa. Kwa hiyo nani yake ilikuwa imeshatoka, sema ilitoka wakati huku usajili dirisha limeshafungwa.
Final, nini sasa kwa makocha waliopo? Kuna Mlage Kabange, lakini na yule aliyesimama jana Ahmad Ali.
Ahmad Ali.
Kwa sasa tunajaribu kufanya tathmini, hatutaki kurupuka, tunajaribu kuangalia tunaendaje mbele. Kwa muda hawa wataendelea kwa sababu bado wanakumbuka principle na mfumo wa uchezaji. Kwa sasa tunaendelea nao, lakini kuna mahala itafika lazima tutachukua kocha mwingine.
Jackson Mayanja mwenyewe amelalamikia ushirikiano mdogo kutoka kwa baadhi ya wasaidizi wake wa karibu pamoja na afisa mtendaji mkuu ambaye alifikia hatua ya kwenda nyumbani kwake kumtishia maisha.
Mimi kwanza nashukuru bodi ya KMC, bodi kama bodi ya juu ambao ushirikiano wamenipa kama hao, wamepokea vizuri na walikuwa wanafanya kazi zangu kwa uzuri, lakini tatizo tu imetokea tu kwa benchi langu tena la ufundi yenyewe, kulikuwa watu wenyewe ambao wanipe ushirikiano.
Tatizo ni nini?
Yaani unaona mimi ni professional. Huwezi kuwa kama wewe ni CEO wa club. Unakuja usiku, mimi nimezungumza kitu kwenye bodi, namwambia matatizo ya timu iko hivi.
Ukieleza bodi matatizo.
Bodi. Alafu unakuja kwangu, unakuja nyumbani kwangu, naanza kunitishatisha usiku. Hiyo sio nzuri. Alafu kesho yake naenda tumeshajiandaa mechi ya Biashara, tumeshamaliza. Alafu mtu anakuja nyumbani usiku, nyumbani yangu.
Nimeeleza bodi, nimemwambia Sita, nikamwambia Mr. Maxi hicho kitu sijapeleka kulalamika wangu kwa kuongozi, lakini niliwaambia ukweli na maneno, wanawajua sasa, wanavijua hizo vitu. Mimi ni professional, sitaki sana kuzungumza kwa mambo urefu. Hiki kitu kimetokea, lakini alikuwa tumeshawachana nyuma kidogo, Nia nzuri, na mimi sitaki kuachana na KMC kwa nia mbaya.
Kwa nia nzuri.
Uliona siku nimeacha Simba, niwatakia kila heri timu kama Simba walikuwa watu wazuri sana, na mpaka sasa naipenda timu hiyo, sina shida nayo, na KMC nitaibaki kama naipenda. Baadhi tu ya watu vidogo ambao wanachukulia vitu hii kama timu inakuwa yao, na kama wanaendelea hivyo, nafikiri matarajio na matarajio wa timu ya KMC ambao wanayo, kama bado wanafanya kazi na watu kama hao, nafikiri maendeleo ya timu itafika mbele sana.
Wao wenye chokochoko wao wanataka nini kwenye timu au kwako?
Sijui kwa sababu wewe huwezi kuja nyumbani yangu unanitisha tisho siku kwa sababu nimesema kitu kwenye mwenyekiti, nilimwambia mwenyekiti baadhi ya mambo, ati mimi sitaki uongozi waende kwenye kembu, wewe unakuja usiku unanitisha tisha kama CEO wa klabu, na wewe CEO, wewe kiongozi, hiyo sio mzuri sana. Na mimi nafikiri hiyo kitu nimenyamaza, sijawaambia kwanza mpaka mechi ya biashara ikaisha.
Ndio umekuja kusema ukweli.
Kwa sababu siku hiyo wamenikamata, lakini sio tatizo langu sikuwa kujipatia vibali, kwa sababu kuna watu wameniletea hapa kufanya mimi kazi. Sasa kama wamekaa wakaamua hata afadhali tuache mwalimu aondoke, wakasema watanilipa, nikakubaliana nao.
Lakini taarifa zilizopo ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakikuhujumu kwamba wanahitaji wachezaji wao wacheze.
Hiyo ipo kwa sababu watu wamefanya kazi kubwa, wachezaji wale wanikatae, kwa sababu kila kitu kesho unasema mwalimu, wachezaji wanatoka mwalimu, wakianza hii wanaanza mfumo. Mimi kuchezesha timu nyingi mfumo mfumo mfumo, inakuwa kama mfumo. Unaleta mfumo hii wanasema mfumo, unaleta huyu kumchezesha wanasema huyu achezeze, chezesha huyu. Sasa wakaanza kufokea mambo, kuna upangaje, kocha mbishi, kuna vitu ambao wanaleta kila muda. Sasa kama wewe kocha utafundisha timu namna gani? Na ndio uliona mimi anza nikashukuru bodi wa KMC kwa sababu wao wana muda mingi sana kwenye ofisini, na kama wanaendelea hivyo wapate nafasi siku zingine, hata wakileta kocha yoyote, kama vitu hizo bado zinaendelea, mimi nafikiri utakuwa tabu sana.
Yale mambo yanayoendelea endelea, kuna Julio Jamhuri Kihwelo anatajwa, Masudi Juma anatajwa pale, hata Zahera naye anazungumzwa. Maisha ambayo umeyapitia wewe, kuna mtu anaweza kayamudu?
Nafikiri Julio atawaweza kwa sababu Julio anaweza uswahilini ya watu hapa. Julio anaweza uswahili we. Na Julio mimi namkubali. Hana tabu na mimi na hana tabu na mpira. Mimi ni professional. Kama Julio anapeleka timu hiyo ataikamata, lakini lazima yeye kama Julio akuje kama anajua ati wale watu kama bado wako kwenye timu, kazi bure.